Yani wale manyang'au yale yamesubiri pale chini, yani kwamba mkiacha kidogo tu wanaondoka nayo, na mapendekezo yote yanaweza kuchakachuliwa na jitihada zote zikaishia pale. Pia katika kipindi cha mwaka 2021 mwaka 2025, michango yangu pamoja na waheshimiwa wabunge wengine ilimpelekea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuamua kuunda Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi ili kuchunguza kwa kina na kutafuta suluhisho la kudumu la udhibiti wa upotevu wa fedha za umma na kuongeza mapato ya serikali. Baada ya kuwasilisha maoni yangu na mapendekezo yangu yenye kurasa 235 kwa Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi, Sekretarieti ya tume ilinijibu kwa barua pepe ya tarehe 18 Februari 2025 iliyosomeka kama ifuatavyo: Mheshimiwa Mpina, tunakiri kupokea maoni yako kuhusu maboresho ya mifumo ya kodi nchini. Maoni na mapendekezo uliyoyatoa ni mazuri, yameandikwa kwa ufasaha na tutayazingatia katika uchambuzi ili kupata mapendekezo ya pamoja. Kwa hakika yatalenga kuboresha mfumo wa kodi nchini. Tunakushukuru sana. Sasa hakuna mtu ambaye hii tume hii ya maboresho ya kodi, ile sekretarieti yake imesukwa na watu ambao ni very professional. Wamesoma hizo kurasa zangu 235 wakashindwa kukosoa ukurasa hata mmoja. Ni uzalendo tupu kutoka ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho. Na kuandika kurasa hizi 235, hii sio essay, ni fakti, takwimu, taarifa nyeti za taifa, taarifa nyeti na maono ya mbali ya ujenzi wa taifa letu. Sasa angalieni wagombea wote hao wanaogombea kama waliwahi kuandika hata kurasa 5 kushauri katika taifa letu. Mikataba mibovu. Katika kipindi chote nimekuwa nikishauri serikali kuhusu uzingativu wa sheria katika kuingia mikataba nchini ili kuepuka hasara zinazoweza kusababishwa na mikataba mibovu, kwani baadhi ya mikataba hata ile ya rasilimali imekuwa ikiingiwa kwa usiri na bila ridhaa ya bunge na hata mwanasheria mkuu wa serikali. Mfano, mikataba iliyoingiwa waziwazi ni mikataba ya ubia kati ya serikali na sekta binafsi, mikataba ya SG, mifano ya mikataba niliyoipinga waziwazi ni mkataba wa ubia kati ya serikali na sekta binafsi. Kuna mikataba 74, serikali imeshatangaza mikataba 74 ya ubia, na mingi ya ubia hii inayotangazwa kuingia au iliyoingiwa, nyingine inahusu rasilimali za umma. Sheria yetu ya rasilimali za umma inataka rasilimali zote za taifa hili, hakuna mkataba utakaoingiwa bila kuliziwa na bunge na bila mkataba huo kufikishwa bungeni. Lakini serikali imekuwa ikiingia mikataba kwa kiburi kabisa, wanaingia mikataba ya rasilimali bila kulihusisha bunge, na sasa hivi tuna mikataba 43 iliyoingiwa na serikali bila kuambiwa bunge, na kama halijaambiwa bunge maana yake hawajaambiwa wananchi. Sasa kama hawajaambiwa wananchi, kuna siku mtaambiwa ardhi yote hii ilishauzwa, kwa sababu ndizo rasilimali hizo. Na ndio maana tukaweka zile sheria za rasilimali zote mbili za mwaka 2017 ambazo zinataka rasilimali za taifa hizi lazima ziwe zimefika bungeni. Lakini mikataba mingine hii ya kawaida kama mkataba wa SGR, mkataba ule wameingia wamezidisha trilioni 3.4. Yaani ule ujenzi wa loti ya kutoka Makutupora kwenda Tabora na Tabora Isaka na baadaye Tabora kwenda Kigoma, bei halisi imezidishwa kwa trilioni 3.4. Trilioni 3.4 iliyozidi, fedha iliyozidi, maana yake imewekwa, yani ni sijui nisemeje, lakini ndio hivyo. Mfano mikataba niliyoipinga kama hivyo nilivyoeleza, mkataba wa EPC plus F ambao wenyewe niliupinga siku hiyo hiyo tu unasainiwa, nikakataa kata kata, mpaka wabunge wenzangu wanakaa wananishangaa, mpaka na mimi mwenyewe jimboni kwangu, jimbo langu lilikuwa linahusika, kulikuwa na kilomita nyingi tu za lami, nadhani zaidi ya kilomita 30 ilikuwa inapita jimboni kwangu, lakini nikataa. Watu wote wakasema huyu Mpina huyu sijui kitu gani, na ulikuwa na thamani ya shilingi trilioni 3.77. Nilipinga siku ya kwanza ya kusainiwa na watu wote wakasema imekuwa vile, imekuwa vile, lakini baada ya Disemba 2024 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anawaapisha mawaziri Ikulu ndogo Zanzibar, alitangazia umma kuufuta mkataba huu wa EPC plus F kwa kuwa hauna tija na kwamba wakandarasi wameshindwa kutimiza masharti ya mkataba. Mgombea wenu huyu mkataba siku ya kwanza unasainiwa, mimi nikaukataa.
Serikali ikakaa miaka miwili ikiwa na maneno ya uongo kwa wananchi kwamba itawajengea barabara za lami. Wamekaa miaka miwili ndio wanakuja kugundua kwamba huu mkataba wa EPC plus F wenye thamani ya trilioni 3.775, trilioni 3.775 wenye wananchi walikuwa wameahidiwa watajengewa barabara za lami zaidi ya kilomita 2000 nadhani na 85 kilomita. Kwa hiyo mwaka wa kwanza uongo, mwaka wa pili uongo, na wakakaa na matarajio hewa, na wakaondolewa kwenye mipango ya serikali kwa sababu kuna EPC plus F ambao ni mkataba fake. Baada ya miaka miwili wao serikali ndio wanakuja kugundua kwamba huo mkataba ni fake. Lakini kijana wenu niliukataa siku ya kwanza, kwa nini nisifae kwenye hii nafasi ninayoiomba sasa? Pia tarehe 6, maneno yangu niliyoyasema miaka miwili iliyopita, tarehe 6 Disemba 2024, aliyekuwa waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi alikiri kuwa kuna mikataba mingi mibovu inayoingiwa kwa siri serikalini na mingine bila ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, bila ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kushirikishwa. Hili lilisisitizwa na kuelezwa kwamba tunapoharibu kwenye majadiliano na mikataba, gharama zake tutakuja kuzilipa mbele ya safari. Hivyo basi serikali imeahidi kushughulikia suala hili kikamilifu, ikiwa ni pamoja na kuunda chombo cha kusimamia mikataba nchini. Sasa kama swala la mikataba ni jambo nyeti ambalo unaweza ukafunga mkataba wote, hata mkataba wa kuiuza nchi. Sasa kama kuna mikataba inaingiwa kwa usiri, kama kuna mikataba inaingiwa bila bunge kujua, kama kuna mikataba inaingiwa mingine hata bila mwanasheria wa serikali kujua, mwanasheria wa serikali kabisa ambaye ndiye amepewa jukumu kisheria la kusimamia mikataba yote, mkataba unaingiwa na unalipwa na unakuwa executed mpaka kila kitu. Sasa si ni ishara kwamba waliopewa dhamana ya kusimamia wameshindwa, watupishe tuongoze nchi. Tarehe 5 Juni mwaka 2025, serikali iliwasilisha bungeni mswada na mambo mengine madeni ya serikali. Katika nyakati tofauti tofauti nilipingana na waziri wa fedha kuchukua mikopo zaidi kiasi kilichoruhusiwa na bunge na fedha za mikopo kutumika bila kupitia mfuko mkuu wa serikali, kwani ni kinyume cha sheria na katiba ya nchi. Kukopa fedha ambazo hazikuwa sehemu ya bajeti iliyoidhinishwa na bunge katika mwaka wa fedha ni kwenda kinyume na matakwa ya ibara ya 137 kifungu ibara ndogo ya pili ya 3 A na B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 43 cha sheria ya bajeti sura ya 439 ambazo zinataka serikali kuwajibika kuwasilisha bungeni mapendekezo ya kuomba ridhaa ya bunge nyongeza ya bajeti pale inapolazimu. Pia mikopo na kufanya matumizi bila kupitia mfuko mkuu wa serikali ni kinyume cha kifungu cha 12 cha sheria ya fedha ya umma sura ya 348 na marekebisho yake ya mwaka 2020. Sheria ya mikopo, dhamana na misaada sura ya 134 na kwa mujibu wa ibara ya 135(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo, taarifa ya CAG imeonyesha kwamba katika mwaka wa 2020 2021 na 2021 22 na 2022 2023 imeripotiwa zaidi ya trilioni 3.784 zimekopwa zaidi ya kiwango kilichoidhinishwa na bunge, na serikali ilikopa fedha na kufanya matumizi bila kupitia mfuko mkuu wa serikali wa jumla ya shilingi trilioni 7.495 kwa miaka mitatu. Na hapo nimeondoa mwaka wa 2023 24 na mwaka 2024 25. Sasa kama katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakataza serikali kukopa fedha zaidi ya bajeti iliyoruhusiwa na bunge, na kwa mantiki kwamba ukikopa fedha ambayo haijaruhusiwa na bunge, maana yake hata matumizi yake hayajaidhinishwa na bunge. Sasa wewe unayatoa wapi mandeti ya kuchukua hizo fedha kwa miaka mitatu tu? Ukijumlisha na hiyo miaka mingine uliyoiacha, unaweza kukutana karibia na trilioni 5 au 7 ambazo zimekopwa na serikali bila idhini ya bunge na bila kibali cha bunge. Maana hata matumizi hayo wanajua wao serikali, wa bunge hawayajui, kwa sababu hayakuletwa ndani ya bunge na wala hayakuidhinishwa na bunge. Lakini pia trilioni Trilioni hizi 7.495 kama hazikuwekwa kwenye mfuko mkuu wa serikali, sasa zilisambazwaje? Zilipelekwaje? Na sheria inasema fedha zote zinazokusanywa na serikali, ziwe za mapato, ziwe za mikopo, zinatakiwa ziingie kwenye mfuko mkuu wa serikali. Sasa kwa nini hazikuingia kwenye mfuko mkuu wa serikali kama ni maslahi ya umma na kama hayakuwa maslahi binafsi? Mpaka kiwango hicho cha trilioni 7, mpaka kiwango hicho cha takribani trilioni 3.78 katika miaka mitatu tu.